Sara rafiki yangu, yaani hii gari nzuri tena nzuri kweli kweli, baba yako ana testi nzuri sana yani, na wale watu ambao wote walikuwa wanakunyanyasa, huu ni wakati wako sasa wa kupambana. Sio unapambana kwa haya mafanikio ambayo babako amekupa, hapana. Unapambana ili uweze kuongeza maarifa zaidi, hata kama leo na kesho baba yako hayupo, unajua namna gani ya kuweza kujisimamia na kuweza kuendesha mali ambazo babako amekupatia. Nakwambia, na utaendesha na utawapita hadi wale ambao walikuwa wamekupita katika mafanikio. Muda wa kulia, muda wa kukaa kwa unyonge haupo. Pambana rafiki yangu, simama kama mtoto wa kike. Chantel, ni kweli unavyosema. Yaani hapa mimi nataka nipambane zaidi katika mambo ya mafanikio yangu, kwa sababu wapo watu wengi ambao walinikandamiza sana. Nina ndugu wa upande wa mamangu ambao hawakujaribu hata kunisaidia kipindi nikiwa na shida, na kila mtu aliniogopa kama ukoma, akizani kwamba akinisaidia labda nitachukua sehemu ya maisha yake. Lakini sitomlipiza, lakini nitasimama ili kuwaonyesha kwamba sio vizuri kuwatenga watoto wa ndugu zao pindi wanapokosa misaada. Yaani Sara, huwezi amini, eti Bwana Lee ananifukuza mimi kazi. Bwana Lee anifukuze mimi kazi katika kampuni ambayo kakaangu mimi ameitolea jasho miaka yote hiyo. Lakini hiyo sio shida. Mimi nashukuru kwa yeye kunifukuza kazi. Amenifunza kitu. Mtu akikunyang'anya ugali mdomoni, wewe usimpigie kelele. Wewe weka ya kwako kichwani alafu pambana naye. Na sio napambana naye kwa ubaya, napambana naye kimafanikio ili nimuonyeshe kwamba sio watu wote ambao anawachezea anafikiri kwamba wanakubali kuchezeka kirahisi. Mimi bado. Na alilogwa sana aliponikabidhi kile kitengo cha kuongea na wateja, kwa sababu wateja wote nitawapruni na ile kampuni itabaki empty. Na nitahakikisha kakangu atakavyopata akili zake nitamkaribisha katika kampuni hii ninayoifanyia kazi, itakuwa ni kampuni ya familia. Asilete ujinga hapa. Asifikiri kila mwanamke anayemtaka kimapenzi ni lazima ampate. He, Chantel rafiki yangu, mbona huyu bwana Lee ana tabia mbaya? Yaani anatongoza watu, wakimkataa na wafukuza kazi. Tabia gani sasa hiyo? Ila usiwaze rafiki yangu, ama nizungumze na baba yangu uje pale kwenye kampuni ya baba yangu uweze kufanya kazi pale. Wakati huo ukiwa unaendelea na kampuni yako, ukiwa unajitahidi kuweza kusimamisha kampuni yako. Ama unaonaje hiyo? Sara rafiki yangu, mimi nashukuru sana. Nashukuru sana kwa hayo yote ambayo unayoyawaza kwa ajili yangu. Lakini mimi nimeamua kusimamisha kampuni yangu. Nataka kampuni yangu isimame. Na nakuhakikishia Sara, sio mwakani wala sio mwaka kesho kutwa, ni mwaka huu hii kampuni itasimama ambayo naiendesha. Nataka niwaonyeshe hao wanaume ambao wenye tamaa na watoto wa watu ambao hawawezi kufanya kazi ikawa kazi mpaka waingize kazi na mapenzi, kwamba hata sisi wenyewe tunaweza na tunasimama wenyewe tukijituma. Sasa nataka nijitume mpaka dunia yenyewe inishangae. Sitokuwa na muda wa bla bla, ni muda wa kazi tu. Yaani Chantel, we ni mwanamke wa ajabu sana. Unapoamua jambo lako huwa unasimamia jambo lako. Na mimi hicho ndo kinachonifanya nazidi kufurahia zaidi kuwa karibu na wewe. Yaani natamani hiyo spirit ambayo iko ndani yako nami ingekuwa ndani yangu wakati wote. Lakini najua maadamu tumekwepo pamoja utanifundisha vitu vingi sana. Kitu kingine sijakwambia, yule mke wa kaka yako, yule mama kikongwe, yuko ofisini kwetu. Ana kazi ya kufanya usafi na kupika chai pale. Lakini nitamuendesha mpaka akome. Yaani nitampeleka msobe msobe, labda aache kazi kwenye ile kampuni. Sara, yaani umeniambia nyuzi ambayo ni nzuri. Yuko kwenye kampuni yenu, anafanya usafi. He, kweli dunia imebadilika. Yule mama na jeuri yake anafanya usafi na anapika chai. Hiyo chai gani ambayo anapika yule mama? Eh? He, manake yule mama alivyokuwa na kiburi. Yaani natamani nije ofisini kwenu nimuone. Ni mchambe mpaka moyo wangu ufurahi. Lakini sema ndo hivyo, ni ofisini kwenu. Siwezi kuja kuleta jeuri kwenye ofisi yenu. Wacha nimwache endelee kukaa hapo. Lakini rafiki yangu, unajua utanisaidia kazi. Yule mama ametutesa sana. Nikupe yule. Tena ikiwezekana mfanye ajutie yale yote ambayo amekufanyia, na mpaka apige magoti aombe msamaha, kwa sababu jambo la kukuweka gerezani Wa yeye kumuua mtoto wake alafu akuweke gerezani wewe, sio jambo zuri hata kidogo. Yaani hapo ndipo ninapokupendea Chantel. Yaani yule mama atajuta kwa nini alinisingizia kesi ya mauaji, na atajuta kwa nini alikuwa ananinyanyasa kiasi chote. Atajuta kwa nini amekanyaga sehemu ambayo mimi nimekanyaga. Mama amenitesa sana yule. Ndio nimepita katika nyumba nyingine nimeteseka, lakini yule ilikuwa ni too much mpaka kunipeleka gerezani. Kweli kwa mauaji ambayo mimi sikuyafanya. Anafikiri kwamba nimesahau, lakini bado sijasahau. Nataka nimfunze jambo. Sasa hivi ataniheshimu tu. Zamira rafiki yangu, na wewe unapenda kujidai bosi bosi. Hebu nunua basi hata kagari. Ungekuwa sasa unaelewana na Sara, kale kagari ambapo amekurudisha, si ungepewa wewe? Hebu angalia sasa tunavyopiga mguu. Yaani nimechoka na hizi kodo kodo ambazo nimevaa. Yaani nasikia kigimbi chote kimekaza. He? Hebu nunua bana hata kagari kadogo tu, hata kastarlet. Unashindwa kununua hata kastarlet jamani. Zamira, na halafu unajidai boss. Hebu angalia unavyotembea. Yaani umechoka, majasho yanakutiririka mpaka unakoma. Yaani Andrea, hapa nataka nijipendekeze. Nijipendekeze kwa yule Sara mpaka kieleweke. Ndio nilimsema, ndio mimi nilikuwa sijui, mimi ningejuaje? Ningejuaje kwamba yule ni mtoto wa yule bosi? Ningejuaje ni mtoto wa bosi Joseph? Sikujua, na ndio maana nikasema. Kwa hiyo mimi anatakiwa anisamee. Na sasa hivi nitajipendekeza hata kwa kubeba mikoba, hata kwa nini nitakuwa nafanya hivyo Andrea. Mimi mwenyewe kweli nataka maisha. Mwenyewe nimechoka kutembea na miguu. Yaani natembea na ugoko. Usikute ndo maana hata sipate hata wachumba wa maana. Yaani nakutana na vibwengo tu, vibwengo tu. Nikikaa huku kibwengo hiki, nikikaa huku kibwengo hiki. Yaani unakutana na mtu mpaka mwenyewe unajiuliza, huyu mtu amenionaje mimi? Yaani hajaniangalia vizuri. Jinsi nilivyokuwa mrembo, nilivyovaa wigi la gharama, nilivyonunua japo ndio kisuruale cha mtumba lakini kimenipendeza, kimenikaa. Kikoti changu kizuri cha mtumba kimekaa. Alafu anakuja ananitongoza tu mtu wa ajabu ajabu. Sasa Zamira, utajipendekezaje wakati mtu hataki hata mahusiano na wewe? Hebu angalia alivyoondoa gari lake, eh? Angetupa hata lifti, lakini wewe upo. Yaani uko kama kivirus. Hakuna mahali ambapo watu wanakutaka. Angalia HR mwenyewe anavyokukimbia. Yaani ofisi nzima inakukimbia. Mimi tu nimeamua nikupe company. Manake ningekuacha mwenyewe ungekuwa mchawi. Labda ungepatana na yule anayefagia kule chooni. Manake yule na kisirani chake, labda mgeendana. Manake yule bibi ana kisirani, yani kisirani kimewaka moto. Yaani unijui mimi ninavyojua kuigiza, ninavyojua kuact. Yaani nitakavyojiliza, nimemisi urafiki wetu, hautoamini. Ngoja, leo si ametuacha, kesho utaona kama atatupa lift. Maanake mimi mwenyewe nimechoka rafiki yangu, nimechoka haya maisha, eh? Na mamangu ndo kwanza najua labda atapona wa kesho, wa kesho kutwa, lakini wapi? Ndugu wote wametusaidia mpaka wamekimbia, wameniacha ni mimi mwenyewe. Mlingoti chuma, bendera chuma, ndo namsaidia mamangu. Na huyo bosi Joe, yani hata vile vitipu ambavyo alikuwa anatupaga siku hizi anipi, kwa ajili nilimsema. Najuta, yani mdomo wangu umeniponza. Lakini Andrea uliniambia sema na mimi rafiki yako, kifua sina na sisikiagi, nikisha kuwa na umbea, yani moto unawaka tu mpaka ni useme.
Yaani babe, leo nimeenjoy, yaani nimekuja huku beach na wewe mpenzi wangu, yaani nimeenjoy kweli kweli. Hali ya hewa imetulia. Nadhani na wewe ulikuwa unataka kufanya mazoezi, sasa umefanya mazoezi, si ndio?
Mimi fanya mazoezi sana, yaani mimi tembea, yaani tembea sana. Mimi ndivyo ambavyo napenda. Unajua unapofanya mazoezi, damu ipo chemka, inachemka, inachemka, na unakuwa kijana wakati wote. Ila hayo macho mimi leo sijakuelewa. Umefanya nini huko machoni? Umepaka ni ama umemwagia unga huko machoni?
Hii makeup ni makeup ilivyo ya gharama. Yaani nimeondoa ile ili leo uweze kuniona leo wa tofauti, nikapaka makeup nyingine ambayo ni tofauti kidogo ili uweze kunielewa vizuri. Na nilivyo, yeah, yaani nimejiona nimependeza, yaani nimewamba kweli kweli. Kule kwetu wanasema kuwamba. Yaani nitakufundisha kikwetu, yaani mpaka uondoke utakuwa umeelewa. Lakini mbona sijaona hata passport yako, wala sijaona ukiwa na pesa za kigeni, pesa zenyewe hauna. Ni nini shida? Umeweka wapi mabegi yako?
Eh? Usijali wewe, mabegi ipo kuja tu. Mabegi sahau Mumbai, lakini ipo kuja hapa. Usijali, mabegi itakuja na pesa zitakuwepo, zipo mingi mingi, eh? Kwa sasa hivi wewe itabidi unihifadhi hifadhi, kwa sababu sina makazi ya kuweza kukaa. Na kuhusu passport, passport niliacha kule ubalozini.
Niliacha ubalozini ili waweze kushughulikia mambo.
Sawa baby, unafikiri mimi nina shida? Mimi sina shida kabisa. Najua mambo yatakwenda vile ambavyo unatarajia yaende. Na pia babe, na rafiki yangu mmoja huyo ana tamaa, akiona na hii ngozi yako ilivyokuwa nyeupe, anaweza akaanza vurugu za hapa na pale na kuanza kukusumbua. Ni ahidi baby, hautomrukia mwanamke yoyote zaidi ya mimi. Yaani mimi tu, nipende mimi tu.
Mimi hapana rukia mtu, ndo maana niko na wewe na ndio maana nimekuja mazoezi na wewe na tembea tembea tukaja huku beach. Unajua unapokuja beach, eh? Ni sehemu nzuri ya inaleta hisia baina ya watu wawili, ndio maana nimeamua kuja huku na wewe. Na umenipokea vizuri, unanitunza vizuri. Mimi ipo penda sana, ipo penda sana.
Bro, na wewe siku hizi uko busy, yaani tokea uanze kufanya kazi ofisini na dad umekuwa busy sana, yaani hata hujui kwamba mi mdogo wako naendeleaje. Ukija yani uko busy, umechoka, unaenda kulala, we haven't talk, eh? Kakaangu vipi? Ama na wewe umepata mpenzi sasa uko busy? Na kama ni yale mambo ambayo nilizungumza bro, nisamee, sikujua, nilipandikizwa tu maneno.
Unajua mdogo wangu, wewe unashindwa kuelewa mambo kadha wa kadha. Ni kwamba mimi tayari nimesha kusamehe na siwezi kukukasirikia wewe dada yangu. Mimi nakupenda yani kwa moyo wangu wote. Sema tatizo wewe unaniuzi katabia kako. Mambo ya kwanza kumpa pressure dad. Unafikiri baba yetu akifa leo hii, wewe utakuwa na amani hapa duniani? Au akina shangazi ambao wanakupeleka mputa mputa watakuacha hapo? Na wale wanachokiangalia wenzako ni mali tu. Angalia, read their mind, vitu ambavyo they are talking ni mali, mali, mali. Na wewe ukikaa hapo unawasikiliza hao akina shangazi, utabaki hapa forever. Wewe, mimi na dad ndo familia moja, damu moja. Yes, kina shangazi ni ndugu zetu, but they need to be far. Wasituingilie katika mambo yetu, na wewe unakubali waweze kukuingilia katika mambo yetu.
Nisamee kakaangu, mimi I don't want dad to die. Mimi sitaki kabisa our dad die. Why I die? Mimi nitajilaumu sana, lakini pia leo mtoto wa shangazi kaniambia hivi eti nyinyi mnaenda ofisini mnaniacha mimi nyumbani, mtachukua kila kitu alafu mimi nitabaki hivyo. Hebu sikiliza maneno kama hayo bro, unafikiri mimi nitafanya nini eh? Na mimi sitaki kuja ofisini, mimi ofisini sio mambo yangu. Mimi nataka mambo ya beauty na vitu kama hivyo ili niweze kufanya mwenyewe. Na I have already told dad, na dad akasema hana shida na hilo. Sasa sijui kwa nini mtoto wa shangazi kaniambia hivyo.
Sharon, my sister, ukiruhusu maneno yaweze kuingia katika ubongo wako, utaharibu kila kitu na familia yako. Wacha wazungumze, wewe lipite huku litokee huku. Kwani unafikiri au maneno mimi siyapati? But mimi sijali eti kwa sababu dada amempata mtoto wake wa nje, alafu useme kwamba eti sisi tutapoteza kila kitu, wakati dad tayari alishatuandikia kila kitu. Umeelewa? Hiyo ni zana potovu na zana ambayo ya mawazo ambayo sio mawazo ambayo yenye afya, ni mawazo ambayo ni dhaifu. Ndio maana nakwambia achana na hao wakina shangazi kama unataka a good relationship between you and our dad. Umesikia? Alafu yule mtoto wa dad wa nje, Sarah, she is so sweet. Yaani hata wewe ukipata nafasi ukakaa naye karibu utaelewa, na amepitia mambo mengi sana ambayo mimi na wewe dadangu hatujawahi kupitia. Kama tungempa support yetu kama familia tungefika mbali. Hebu kaa ufikirie, alafu utaniambia mimi what do you want to do? Hmm? Kama uko tayari kuonana na our step sister ama hauko tayari, mimi nitakuacha. Kama uko tayari, tuanze kukaa kama familia na tunatakiwa tumprotect our dad. Hawa kina shangazi hao wanataka tu kuja kutuchukulia mali zetu na wanataka dada waandikie urithi. Mimi nimemaliza, mimi naondoka, naenda kulala. Kama una chochote cha kuniambia, utapanda stairs, utakuja kuniambia. Bye my sister.
Alafu we ndondocha, tabia ya kuja kunisubiri pale ofisini mimi sitaki. Sitaki mtu ajue mimi nina mahusiano na we ndondocha, umesikia? Tabia ya kunifatafata ofisini kwangu nimesema sitaki. Ubaki nyumbani kwenu. Umeshaamua kukaa na kule ambapo walinisaliti, endelea kukaa huko. Nimeshakwambia kila wakati, mimi sio ndugu yako na sikujui. Unanifuatia nini?
Yaani kila siku uko hapa nyuma nyuma, yani kama sijui kitu gani. Nini bana? Eh? Ama unataka uninyakulie nyota yangu sasa kufanya kazi ofisini? Yaani mamdogo, wewe huna bahati. Umeondoka kwa yule rafiki yako msukule, amepata bwana wa kizungu. Yaani wewe unatembea tu, unatembea tu. Hapo nakwambia mamdogo, unajidai umepata kazi, kumbe unafagia huko. Eh? Angalia hilo ndula lilivyojaa vumbi. Na alafu umevaa zukurumba style. Nikiangalia hilo linguo yani na hayo ma mwa, mwa, umevaa lisuruali lina makisi. Ama kuna mtu tayari ofisini huko umeshamwona anatupesa pesa, unataka umgande. Manake kwa hilo lisuruali mamdogo, lipachanga. Na hilo ndula. Ye, mamdogo kweli una bahati, mimi nimegundua. Ndio maana nimekuja kukufuata huko ofisini. Nikwambie mamdogo, changamka. Rafiki yako tayari ameupoa mzungu. Japo mzungu anakuasha koo, hampi chakula, lakini amepata mzungu. Amepata mzungu, amepata mzungu anajua kusoma. Atapataje mzungu ajui kusoma? Wacha kunisumbua wewe, amepata mzungu, amepata mzungu. Huyo mzungu atakuwa anaongea nini? Ya mwenyewe darasa la saba. Darasa la saba linaweza likaongea na mzungu. Aongee kitu gani? Huyo nakwambia atakuwa ni chochori tu wa hapa. Anajidai mzungu hana mahali pa kukaa. Ni wale ombaomba wanaopitaga huko mtaani, eti mzungu. Na wewe ukaamini amepata mzungu. Kwa hiyo ndo bahati ambayo umekuja kunitafutia uje uniambie huko ofisini. Yaani mamdogo yule sio ngumbaru mwenzio. Mimi nimemkuta, yaani anamwaga, yaani anazungumza iko Kiingereza, sijui Kienglish. Anazungumza mamdogo, anamwaga ung'eng'e. Alikudanganya we darasa la saba. Yule sio ngumbaru mwenzio, hajasoma ngumbaru yule kama wewe. Yule amesoma wewe. Alafu mamdogo yule mzungu anaonekana ana pesa, japo ni amekonda. Ana pesa. Nenda kamopoe yule mzungu kwa yule rafiki yako, uchukue yule mzungu. Manake maisha yako yatakuwa yamepamba moto. Manake Baba Dori anitokea aende Ulaya, simuoni, na huko nyumbani hayupo. Lakini mamdogo mimi naamini wewe ukimchukua yule mzungu, maisha yanabadilika mamdogo, yani bahati mbaya zote zinatoka, lakini mpaka ukaoge baharini. Utoe hizo nuksi ambazo uko nazo mamdogo. Hivi we Taira, unajuaga vitu ambavyo unaongea? Baba Dori yani aende Ulaya gani? Yule alikuwa amechanganyikiwa aende Ulaya. Mimi nakwambiaje, sikiliza nikwambie, hii familia ina tabia kupelekana kugeuzana mandondocha ili wapate pesa. Lile ni ndondocha linakula unga sasa hivi. Wasema ameenda Ulaya. Ameenda Ulaya gani? Mwangalie kwanza. Na huyo unayesema kwamba amepata mzungu, amepata mzungu. Wewe waacha kunitesti mimi. Waacha kuingiza mitambo kichwani kwangu, fala mkubwa wewe. Haya, mimi nimeshakwambia mipesa hiyo kwa mzungu inabubujika. Kama utaki endelea kukaa. Nakwambia utavaa hizi zukurumba style. Hey, na hata kucheza zuku hujui. Haya, bye. Wacha mimi niende zangu kwa shangazi Kipusa, nikale minyama, nikale mikuku. We unateseka, mamdogo unateseka, lakini nakuonea shida. Siwezi tu kukusaidia. Bye mamdogo. Hai.